Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 27, tunasoma Zaburi sura ya 27. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake. Nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili, unijibu. Uliposema, nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe, wala usiniache, Ee Mungu wa wokovu wangu. Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Ee Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa sababu yao wanaoniotea. Usinitie katika nia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wameniondokea, nao watoao jeuri kama pumzi. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana. Hilo ndilo neno la Mungu kwa siku ya leo. Amen. Ni nini ambacho tunajifunza siku ya leo? Ukitaka uishi maisha yenye furaha na amani, maisha ambayo yana mwelekeo, maisha ambayo unaona kesho yako ni njema, maisha ambayo una uhakika, maisha ambayo unalindwa, yani unakuwa huna wasiwasi, kubali Bwana akuongoze. Hautakuwa na mtu ambaye utamuogopa kwa sababu Bwana atakulinda. Atakulinda na mabaya yote, atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Yaani muda wote wewe unalindwa, manake wewe ni mwana wa mfalme. Ulinzi ni 100%. Hautaishi kwa mashaka wala wasiwasi. Ulinzi ambao unalindwa na Bwana ni ulinzi katika roho na katika mwili. Kwa sababu si umekubali Roho Mtakatifu akuongoze. Inawezekana unataka kusafiri, Roho Mtakatifu anakuambia usisafiri, kuna mabaya yameandaliwa juu yako. Na kwa sababu si unamsikiliza, hausafiri, unaepushwa na ajali. Yaani unakuwa na ulinzi ambao hupatwi na mabaya. Wewe kazi yako tu ni kumtii Roho Mtakatifu anavyokuambia. Unakuwa salama. Hakuna ubishi, hakuna maswali. Akikwambia ondoka, unaondoka. Akikwambia nyamaza, unanyamaza. Hapo ndipo maisha yako yatakuwa na furaha, amani na utulivu. Maombi ya siku ya leo, mwambie Baba yangu wa mbinguni, asante kwa neno lako. Nimeelewa. Kuanzia leo nimekubali kuongozwa na Roho wako Mtakatifu siku zote za maisha yangu. Amen. Nikutakie siku njema, tukutane kesho.